Maadhimisho ya wiki ya utalii ya Umoja wa Mataifa yamefanyika leo katika bustani ya Mama Ngina Waterfront jijini Mombasa, yakileta pamoja viongozi wa kitaifa, viongozi wa kaunti, wabunge na wadau wa sekta ya utalii. Waziri wa Utalii Rebecca Miano amesifu kaunti ya Mombasa kwa kuwa ya kwanza nchini kuanzisha baraza la utalii na kitengo cha ukaguzi cha utalii, akisema hatua hiyo ni mfano wa kuigwa na kaunti nyingine.
Ningetaka kualika wageni kutoka dunia nzima wakuje wajionee. Kuna bahari, kuna wanyama wa pori, kuna wanyama wa bahari, kuna chakula kizuri, kuna weather mzuri throughout the year. Tunaomba kaunti zote kwa miaka ijayo, kila kaunti iweze kuandaa sherehe, ndio kila kaunti iweze kusherehekea the World Tourism Day.
Kwa upande wake, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesema ongezeko la watalii kwa asilimia 15 likilinganishwa na miaka iliyopita linaonyesha wazi faida kubwa za sekta hii endapo itawekewa msukumo zaidi na serikali pamoja na wadau.
Watalii ambao kwamba walioingia katika Kenya mwaka 2023 ni watalii milioni 2.09, 2.09 million. Watalii walioingia katika Kenya mwaka 2024 ni milioni 2.4, 2.4 million, which means we saw an increase in tourism in Kenya by 15%.
Naye mbunge wa Likoni Mishi Mboko amesisitiza kuwa utalii unachangia kwa zaidi ya asilimia 6 ya nafasi za ajira nchini na hivyo sekta hiyo inahitaji kuongezewa rasilimali ili kuinua maisha ya wananchi.
Utalii ni sekta muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Utalii inatupatia 7% katika ile tunaita GDP ya taifa letu la Kenya. Hivyo basi tunaona karibu takriban 1.3 trillion ambazo zinaingia kupitia sekta hii ya utalii. Vile vile tunaona kwamba utalii pia ime provide employment opportunity about 8% ambayo inakuja around 1.6 million wafanyikazi ambao wameandikwa either direct or indirect kupitia mambo yetu ya utalii. Kwa hivyo tunasema hii ni sekta muhimu sana ambayo hatuwezi kuipatia kisogo, na ndio tunasema lazima kila wakati na sisi kama wajumbe pamoja na serikali kuu tuweze kuweka fedha sawia na yale majukumu ama malengo tulionayo ya kuweza kuboresha sekta hii ya utalii.
Zaidi ya viongozi, wafanyabiashara wadogo pia walipata nafasi ya kushiriki. Wamesema hafla hii imewafungulia masoko mapya na kuongeza mauzo ya bidhaa zao, huku madereva wa tuktuk waliokuwa wakihudumu kwenye hafla hiyo wakieleza kuwa siku hii imekuwa ya manufaa makubwa kwao kutokana na ongezeko la abiria.
Kwa muda mrefu kumekuwa biashara imeenda chini, lakini nilipokuja katika hapa nimeona kuna mabadiliko kidogo. Ningependa kuomba serikali ama Ministry ya Tourism muendelee na kutuletea ma event kama hizi, huwa zinaweza kuwa zinatusaidia. Kwa hivyo nashukuru sana kwa vile nimeona wametujali, wametuletea watu, wametununulia, tunaweza tukasema ni shukrani.
Kulingana na vile ambavyo nimeona hapa ni kwamba watu wamefurahia mwaliko huu na mwamko huu ambao unaipatia Kenya, nchi yetu, mabadiliko ama fedha.
Kusema ukweli, yani imetusaidia, tumeongeza kipato, wageni ni wengi, sasa unabeba kule unakotaka, sasa mji umejaa. Tumeshukuru sana na tunaomba izidi kuendelea, hata kwa mwaka ikiwa mara mbili si mbaya.
Shughuli kama hii ambayo imefanyika mara moja kwa mwaka, lakini sisi imetusapoti pakubwa sana, maana tumefanya mafunzo ya watalii kama madereva wa tuktuk. Sasa hivi tutaanza kupeleka watalii, tulipewa paka certificate za mafunzo. Tunashukuru sana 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 serikali, na waendelee kuchapa kazi, tuko na wao. Sisi kama madereva wa tuktuk tutawashikilia vizuri sana. Leo kubeba tumebeba, tena tumebeba sana. Kama shughuli kama hizi zikiwa zinatokea na zitokee kama hivi, tutashukuru sana, manake kazi zitakuwa ziko zimerudi. Mombasa kazi zilikuwa zimepotea, lakini tunashukuru watalii wakizidi kuingia kwetu sisi kazi zinazidi kufunguka.
Kwa pamoja, wadau wamesema wiki ya utalii Mombasa si tu jukwaa la kusherehekea urithi wa pwani, bali pia ni kichocheo cha biashara, ajira na ukuaji wa uchumi wa eneo hili na taifa kwa jumla. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.